Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Nami ninamshukuru Yesu kwa wema wake na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Amezidi kuwa mwema, amezidi kuwa mwaminifu maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika si jambo la kawaida, lakini inagharimu mkono wa Yesu kupata hizi nafasi. Haleluya. Basi hakika ninayo furaha kuu jioni hii ya leo ambayo Yesu ametuwezesha kuonana tena. Haleluya. Wacha tukaangalie katika kitabu cha Zaburi mstari wa kwanza. Nasema hivi: nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika maandiko yanasema ya kwamba mtumishi Daudi alisimama na akaangalia kwa wema ule ambao Yesu Kristo anazidi kumtendea akiwa katika safari yake ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama na akasema ya kwamba nitamshukuru Bwana kwa wema wake wote. Bwana Yesu asifiwe, ambao anazidi kunitendea na matendo yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi jioni ya leo ninasema ya kwamba ninazidi kumshukuru huyu Yesu kwa wema wake wote anaotutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni makuu na makubwa na magumu ambayo tunapitia, lakini Yesu kwetu ni tumaini na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni wa neema na rehema maishani mwetu. Kila siku baada ya siku anatutia moyo na kututia nguvu katika safari hii ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nikisimama na kusikiliza wapendwa, jinsi ambavyo tunaenenda katika maandiko, ninasikia kujitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakika Yesu anatupenda wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nimesahau katika kitabu kingine akasema ya kwamba ninawapenda wale wanipendao nao wanitafutao kwa bidii, hakika wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, na tuzidi kushikilia, tukazidi kumshikilia huyu Yesu, maana hakika tuwana tunaopendwa. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la kawaida mpendwa, ukiwa unapata hii nafasi unaweza kuchongwa kila siku baada ya siku, ujapokuwa unataka kukengeuka, labda shetani anataka kuvuta kando, unapata kuingia katika laini. Ni kwa ajili ya maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu anatupenda. Wacha tukamshikilie huyu Yesu, wacha tukazidi kutafakari matendo yake yaliyo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika unaweza kuwa unapitia mahali pagumu, lakini Yesu wa rehema na neema, jinsi vile ambavyo unajitolea kumtumikia, naye anazidi kukutia nguvu. Ukisema ya kwamba labda ninalemewa mahali hapa, Yesu Kristo wa imani anakutia nguvu na unaweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Njia ni nyembamba wapendwa, lakini ninazidi kumuinua Yesu, maana hakika Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukafikia mahali ukafinywa kiasi cha kuwa unasema nitapita kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matendo yake hayatabiriki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Daudi akasema ninamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Nitamsimulia matendo yake yote ya ajabu. Matendo ya Yesu ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Yesu ni ya ajabu, hayatabiriki wapendwa, na tuzidi kushikilia neno la Mungu. Hakika neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni matendo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nami wapendwa, sina mengi, hayo machache. Bwana wa Bwana azidi kututia nguvu kwa ajili ya hii safari. Mbarikiwe sana.